Ukatili umegawanyika katika maeneo mengi. Nataka nieleze machache tu. La kwanza ni ukatili wa kimwili. Ukatili wa kimwili ni kitendo cha kudhamiria kufanya vurugu na kutumia nguvu ili kumsababishia mtu madhara ya kimwili au mateso. Na haya yako mengi: kupigwa kupita kiasi, wengine unamchoma moto, wengine wana tabia tu, mtu umeona amevaa vizuri unataka kumnyang'anya nguo yake alafu anabaki mtupu. Hayo ni ukatili huo wa kimwili. Kumbaka mtu, na iko tabia ya watu anashika nywele za mtu anamtikisa anamtikisa, huo ni ukatili pia. Kwa hiyo yakitokea haya, hapa ndio mahali pa kusaidiwa na kujua namna mzuri ya kukabiliana nayo. Kuna huu ukatili ambao tumeupiga vita siku zote, ukatili wa kingono. Hiki ni kitendo cha kumdhalilisha mtu kushiriki na kumlazimisha mtu kushiriki shughuli zozote za kingono bila ya kuridhia. Kwenye matendo haya ni pamoja na ubakaji, ulawiti, kubusu, unabusu mtu ukiwa hataki, unamvamia tu unambusubusu, hiyo ni ukatili wa kingono. Wanawake wanapata tatizo kubwa sana la kushikwa shikwa mwili bila ridhaa yake. Lakini wengine, najua wanaume mnapenda, lakini huwezi kulazimisha. Unatongoza mtu hataki, wewe unatongoza tu, unatongoza tu. Anakuambia sitaki, wewe unamfuata tu. Huo ni ukatili wa kingono. Na una sheria inakulinda. Tukisimamia sheria hii, kila mmoja atafanya shughuli yake bila kulazimishwa kwa ukatili wa aina hiyo.